Niwapongeze sana kwa kuamua kufanya siasa wakati wa uchaguzi na kufanya maendeleo kwa kipindi kinachobaki. Watu wako bize kujiletea maendeleo, na mimi kama mbunge wenu tunahangaika kuleta fedha nyingi sana kwenye kata hii. Tuna hospitali hii hapa, tumeipandisha hadhi kuwa hospitali. Hospitali inapokea wagonjwa kutoka kwenye vituo vya afya. Hatuna kituo cha afya zaidi ya hiyo, lakini tumeamua tuipunguzie mzigo hiyo hospitali. Upande huu hakuna kabisa huduma za afya, kuanzia na Mparahara wote wanakuja kutibiwa hapa. Tuache majirani zetu wa wilaya Biharamulo waje kutibiwa hapa, na Monga walikuwa wote wanakuja kutibiwa hapa. Ukishika hii barabara mpaka Ikuzi wote wanakuja kutibiwa hapa. Tumeamua makusudi tujenge huduma za afya, na Mparahara tunakamilisha zahanati. Juzi nilikuwa Busozo, tunajenga zahanati, na Monge tumeshafungua kituo cha afya. Ikuzi tunataka tuipanue iwe kituo cha afya, tupunguze mzigo kwa hospitali yetu ili watu wawe wachache, kwa sababu hospitali hii inatibu watu wengi kuliko hospitali ya wilaya. Na haya mambo hayawezekani kama hamjashikamana, hamjaungana. Lakini nawapongeza wananchi wa Uyovu kwa kukubali kuchangamkia maendeleo. Ukipata umeme laini lazima uanze na laini kubwa ipite. Ikipita hiyo laini, maana yake umeme kwenye hilo eneo upo. Hatua ya pili sasa ni kuchukua umeme kwenye laini kuunganisha kwenye nyumba za watu. Hatuzungumze sasa hivi kwamba hatuna umeme, tunazungumza umeme haujafika kwenye nyumba zetu. Nataka niwahakikishieni Kanembwa tutapata umeme, na kama alivyosema meneja, kwa kuwa hela ipo, tunaleta nguzo, tunaanza kusambaza. Tutaanza awamu ya kwanza kilomita 2 tutasambaza. Tutaanza kwanza kilomita 2, si ndio bwana umeme? Tutakamilisha. Tukimaliza tunakuja kumalizia kilomita 2 zingine, maana mtandao wetu hapa jumla ni kilomita 4. Milioni 402 ziko hapa zinakuja kusambaza maji hapa. Na ukienda pale Busonzo kuna mradi mwingine wa maji. Ukienda Busonzo kule mradi mkubwa una tenki kubwa lina lita 200,000 na kitu, 225,000. Tenki la maji, mradi ule una bilioni 1 na milioni 50. Hautujawahi kupata mradi huu wa namna hiyo wilaya Bukombe toka tumepata uhuru. Tunataka wilaya nzima hii upatikanaji wa maji uongezeke. Na hili jambo, kuwa na fedha jambo moja, jambo la pili ni usimamizi wa hizo fedha. Hata hii barabara ya kutoka hapa kwenda na Monge mpaka na Malandula, sasa hivi tumeitangaza inajengwa, tumepeleka pale milioni 500 kwa ajili ya kuijenga. Tunataka watu wana Malandula watereze waje hapa. Jana tumepata bilioni 1 ya kuchonga barabara. Tuacheni tuchonge. Sasa barabara za mjini hapa tunazifanyaje? Sio lazima usubiri hela kutoka serikalini. Mimi nimetafuta wafadhili wamepatikana. Tunaanza kuzichonga barabara za hapa mjini. Mwanzo diwani aliniambia tuchonge kilomita 15 za mjini hapa. Ukichonga kilomita 15 hapa hakuna barabara. Tumekubaliana kilomita 20 za mjini zote tunazichonga. Na Alhamisi nadhani mheshimiwa diwani angekuwepo hapa, meneja wa TARURA angewaambia. Yule bwana ameshaleta engineer, tumesha survey, tumeshajua, tuna mobilize vifaa tuje tuchonge hizi barabara. Na mimi nitawachangia kabisa, nitawachangia. Na nitawachangia sasa hivi. Nimewauliza hapo, wameniambia mifuko mingapi mwenyekiti ulisema? 200. Hiyo mifuko 200 nitaileta kabisa. Na sio nitaileta, nawapa sasa hivi. Mifuko 200 ni shilingi ngapi? Nawapongeza sana walimu wetu wa Runzewe Sekondari. Nawapongeza sana walimu wetu wa shule za msingi zote kwa kazi kubwa walioifanya. Kwa kipindi kifupi, mheshimiwa diwani, tumeshirikiana vizuri. Kwa hiyo hizo ni juhudi zenu wote mlizozifanya, ninawapongeza sana. Sasa hebu tuendelee kushikamana, si ndio ndugu zanguni? Tujaribu kupambana tulete maendeleo. Haya mambo mengine yote ya masiasa tutafanya tu muda ukifika, si ndio? Muda ukifika tutafanya siasa, lakini sasa hivi tufanye maendeleo.